Habari na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kuweza kupata kila taarifa ya aina ya habari za kitaifa na kimataifa zinazoweza kutokea mahali popote duniani, unaweza kuungana nami kupitia akaunti yangu hii ya YouTube kwa kubonyeza alama ya neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata ila kila taarifa zinapotokea mahala popote duniani, ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na tukianzia kule katika habari ambazo zimeweza kutufikia, ambapo taarifa zinasema Israeli yampiga marufuku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Waziri wa mambo ya nje ya Israel amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hana ruhusa kuingia Israel na amepigwa marufuku nchini humo. Israel Katz anasema uamuzi wake unafuatia hatua ya Guterres kutolaani shambulio la kombora la Iran dhidi ya Israel siku ya Jumanne. Anamshutumu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa kwa kuwa mpinzani wa Israel na kutoa misaada kwa magaidi, wabakaji na wauaji. Guterres atakumbukwa kama doa katika historia ya Umoja wa Mataifa kwa vizazi vijavyo. Jana mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alilaani kuongezeka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo. Taarifa zingine mwanahabari zinasema kwamba Khamenei azisuta nchi za Magharibi baada ya kuishambulia Israel. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei leo amekutana na kundi la wataalamu mjini Tehrani. Alilaumu Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zinadai kuleta amani na utulivu Mashariki ya Kati kwa kuchochea mvutano wa kikanda na vita katika eneo hilo. Alisema lazima watokomee kutoka eneo hilo ili nchi za Mashariki ya Kati ziweze kuishi kwa amani. Alisema kuwa anaomboleza kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, lakini hakuahirisha mkutano wake na wataalamu kwa sababu maombolezo ya Irani ya kuihusisha na kuiendesha. Agizo la kurusha makombora huko Israel siku ya Jumanne lilitolewa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo ambaye bado yuko katika eneo salama. Afisa mkuu wa Irani aliambia shirika la habari la Reuters mambo hayo. Taarifa zingine ambazo zimeweza kusogeza ni kwamba jeshi la Sudani la hapa kuendelea kupigana licha ya juhudi za amani. Jenerali wa ngazi ya juu Sudan amesema jeshi litaendelea na mashambulizi yake licha ya juhudi za kimataifa za kukomesha mapigano katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 17. Mazungumzo ya amani yanaweza kuendelea, lakini jeshi halitasitisha shughuli zake kwa sababu ya hilo. Msaidizi wa kamanda mkuu Luteni Jenerali Gabriel alisema akizungumza siku chache tu baada ya jeshi kuanzisha operesheni ya kuchukua udhibiti wa mji mkuu Khartoum kutoka kwa waasi wa RSF. Pande hizo zote mbili zimekuwa zikipigana tangu Aprili mwaka jana baada ya viongozi wao kufuatia kuhusu mustakabali wa nchi. Mzozo huo umesababisha janga la kibinadamu huku zaidi ya nusu ya nchi ikikabiliwa na njaa, mamilioni ya watu kulazimika kuyahama makazi yao. Taarifa zingine zinasema kuwa roketi takribani 100 za rushwa kaskazini mwa Israeli leo asubuhi. Ving'ora vya tahadhari kuhusu mashambulizi ya roketi vimesikika kaskazini mwa Israel asubuhi ya leo, huku vikosi vya ulinzi vya Israel vikitoa tahadhari kwa jamii zinazozunguka mji wa Haifa na magharibi mwa Galilaya karibu na mpaka wa Israel na Lebanoni. Kiasi cha roketi 100 zimerushwa kaskazini mwa Israel kufikia sasa hivi, vyombo vya habari vya Israel vinaripoti vikinukuu jeshi la ulinzi la Israel IDF. Awali jeshi la ulinzi la Israel lilitoa taarifa mpya kwa watu wanaoishi katika vijiji karibu vijiji 25 vya kusini mwa Lebanon wahame.
Tahadhari hii inafuatia nyingine iliyotolewa jana kwa idadi sawa ya maeneo takribani vijiji vitano vinavyojumuishwa katika ujumbe wa hivi punde pia vilijumuishwa kwenye tahadhari ya jana. Tahadhari hiyo kutoka kwa msemaji wa Kiarabu wa IDF Avichai Adraee lililowekwa kwenye mitandao ya kijamii na linakuja baada ya ripoti za mapigano kusini mwa Lebanon. Akiwahutubia wakazi wa Lebanon walioathirika, Adraee amesema jeshi la Israeli halina nia ya kuwadhuru na wanapaswa kuhama mara moja hadi kaskazini mwa mto Awali uliopo yapata kilomita 50 kutoka mpaka na Israeli kuokoa maisha yao. Mwanahabari, ni kushukuru sana, na hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kule Israel kuhusiana na mzozo na vita vinavyoendelea huko katika nchi ya Israel, ambapo mashambulizi ya Israel dhidi ya Beiruti yanatia kiwewe wanasiasa wa Lebanon, ambapo baada ya usiku mwingine wa mashambulizi ya Israel dhidi ya Beiruti, mwanasiasa wa Lebanon Michel Helou amesema kuwa mji huo una kiwewe. Mbali na majeruhi, mashambulizi hayo yameleta wasiwasi. Katibu mkuu wa chama huru National Bloc nchini Lebanoni amekimbia jana usiku. Hakuna hata mmoja wetu aliyelala sana kwa sababu ulikuwa usiku wa tano mfululizo wa mashambulizi katika kitongoji cha kusini. Lakini sasa jeshi la Israel linatuma ujumbe wa Twitter ukionya watu kuhama, lakini vipi na wapi na vipi inawezekana kwao kuhama katika muda wa nusu saa kabla ya shambulio kutokea? Bila shaka ni jambo linalosumbua sana kisaikolojia kwa binadamu kuwa katika mashambulizi hayo. Mjini Beiruti, Israel imekuwa ikilenga kitengo cha kusini mwa Dahiyeh, ngome ya Hezbollah, na inasema inachukua hatua ya kupunguza athari ya kuwazuru raia, ikishutumu Hezbollah na kuficha miundombinu yake katikati ya raia. Nikushukuru wewe ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hizi ambazo nimeweza kusogezea kuhusiana na mambo ya mzozo wa kivita yanaendelea kule Israel, Hezbollah na nchi zingine za huko ambazo nimeweza kuripotia taarifa ambazo zimeweza kutufikia katika meza yetu ya habari. Nikushukuru sana, lakini kabla hujasubscribe, subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia kupata kujua kila updates mbalimbali zinazoweza kuendelea katika channel yako hii ya YouTube kuhusiana na habari mbalimbali zile ambazo zinaweza kukusogezea katika channel yako hii pendwa. Nikutakia siku njema mpaka wakati mwingine, kwa heri.